Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana akaweza kuona video ya Yammi pamoja na D-Voice. Yammi pamoja na D-Voice wakiwa studio. Nadhani hapo anaandaa magoma. Kama nilivyokuambia kwamba siku ya jana nimeweza kukuletea video ya Zuchu pamoja na Nandy wakiwa studio, na leo tunawaona Yammi pamoja na D-Voice wakiwa studio. Kwa hiyo hii inaonyesha kuwa WCB pamoja na The African Princess wako safi tu. Hakuna chuki, hakuna mbambamba, wako safi, wako safi. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa nadhania labda kutakuwa na chuki ya milele kati ya Nandy pamoja na watu wa WCB, sio kweli bwana. Watu hawa kuna kipindi ambapo kitafika watakuwa safi na maisha mengine yataendelea. So Juma Lokole bwana akaweza kuona hii video ya hawa wasanii Yammi pamoja na D-Voice na kuja na kusema kwamba jamani, wameendana haswa. Kwamba wameendana haswa. Huyu akaja akasema hawajaendana bwana, yani hapo ni baga na kashata. Yakaja akasema kwa nini baga na kashata jamani? Kwa sababu kwamba hebu fafanua baga ni nani, kashata ni nani? Kwa sababu kwamba baga ni yupi hapo sasa mzee? Eti huyu akaja akasema kwamba huyo D-Voice angeendana sana na Zailisa walivyo warefu kama Kanuti kiungo wa Simba. Anasema kwamba mambo angelikuwa ni bulbul. Eti D-Voice angeendana sana na Zailisa. Zailisa mwanamke wa Bugatti. Yakaja akasema D-Voice minguo sare sare kama mfungwa ise. Kwa sababu kwamba yani jina lake sio Yammi ni Tami. Yakaja akasema na kweli tutamuita Tami. Kwa sababu mrembo huyu ambaye ni Yammi waga anaacha sana tumbo nje. Kwa hiyo watu wanamwambia, watu wanadai wamuite Tami na sio Yammi. Yakaja akasema Baba Levo akiona hii sasa itakuwaje? Kwa sababu kwamba Juma Lokole wewe ni kiboko. Kwa sababu kwamba yani hapa angelikuwa mwanangu la Masimba, basi huyo Yammi ingelikuwa kaisha. Yakaja akasema hakuna cha kuendana hapo. Anasema kwamba Rango ndo ameanza kazi, hataki viuno. Yakaja akasema kwamba Supergate mbili zimepatana. Yakaja akasema pia kwamba ikikosewa kidogo tu, anasema kwamba Nodis inazaliwa noodles. Okay, sasa alichokiandika huyu ndo alikuwa anamaanisha noodles. Sasa ameandika jamani. Yakaja akasema pia kwamba hapana ise, hata kope hawaendani. Yakaja akasema pia kwamba unganisha Juma Lokole hawa watu watoke kimapenzi. Kwa sababu kwamba hivi tumbo la Yammi linafunikwaga kweli? Anasema kwamba siku likifunikwa litapata mapunye. Yakaja akasema sasa ndo Yammi aliache tumbo lake hivyo aisee, hata kama ni vizuri aisee, sio lazima kila mmoja alione tumbo lake, sijapenda. Tuandamane jamani, haiwezekani Yammi atuzalilisha wanawake kwa kuacha tumbo wazi. Kwa sababu kwamba huyu dogo ni mrefu kama mianzi aisee. Yakaja akasema kwamba mgongoti wa mgongoti wa WCB. Yakaja akasema kwamba wewe shinda wewe. Anasema huyo mgongoti wenu huyo. Do. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba we shindwa na huyo ngongoti wenu. Yakaja akasema Mbosso na Yammi ndo wanaendana bwana. Yakaja akasema sana tu. Yakaja akasema kwamba naona mnaanza kukuza sasa. Kumkuza sasa kwa makurumbembe. Yakaja akasema mtoto D-Voice sasa hivi simu yake inatumika mwezi sasa hivi. Sijui ameni block. Yakaja akasema pia kwamba hata kidogo msanii wenu mrefu sana Yammi anaendana na mimi. Yakaja akasema hapa mtoto wa Temeke Sandari, D-Voice na mtoto wa Mbagara Mzinga. Yakaja akasema pia kwamba kwani D-Voice ni Masai? Yakaja akasema pia kwamba hawaendani kabisa. Kwa sababu kwamba anafanya massage kitaalam sana. Karibuni sana wateja zangu. Huduma ni bure. Okay. Huduma zipo bei sawa na bure. Yakaja akasema Yammi na kitovu jamani, kajipata.
Akaja akasema pia kwamba Wangongo D-Voice akasema kwamba yupo kama ubao huku nyuma D-Voice. Huyu hapa anasema kwamba ukweli usemwe, kiukweli hawaendani. Akaja akasema walivyo embamba wote wataumizana na mifupa. Akaja akasema yani kitovu muda wote kipo nje, kinaingia upepo tu. Wakati tunakatazwa kisiingie baridi, yeye anakiacha tu. Haya, shauri yake. Akaja akasema kwamba Rango Track, mbona kama huwa hazimkai fresh kabisa. Kwamba Rango tracksuit mbona waga hazimkai fresh. Akaja akasema kwamba huyo katuni Rango hawaendani kabisa na Yammi. Akaja akasema kwamba ila jamani, wasichana sijui wanawake maarufu kuvumilia mwanaume kwenye shida, huenda kwenye hela moja kwa moja, hata mkiwa kikubwa maokoto. Sijui maana gani huyo. Yakaja akasema pia kwamba nyie hamjui tu, ya mganga wa Yammi alisema akifunika tumbo tu basi Billnass na Nandy wanamfukuza. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Yammi akiamka hana tumbo tunamzika. Akaja akasema huyu tall ufupi wake umepitiliza. Akaja akasema kumbe ni mrefu hivi aisee huyu jamaa. Akaja akasema dogo kapoza hawezi kuwa na pisi hiyo. Rango kwa ubora wake wanaendana hadi raha, Yammi kula chuma hicho. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu kwa Juma Lokole hapa kuhusiana na Yammi pamoja na D-Voice wanamuita Rango. Watu wanasema bwana waendane na D-Voice. Yammi aendane na D-Voice kwa sababu D-Voice ni mrefu sana kuliko Yammi. Yammi ni mfupi, D-Voice ni mrefu sana. Mrefu sana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.